Rahmanir Rahim, nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim wa ba'd. Wapenzi watizamaji, tunarudi tena katika jedwali letu. Ni mtaalamu wa tiba za mitishamba, tiba za asili, Sheikh lako mpenzi wako Sheikh Othman Michael. Nasema hivi, karibu upate dua na visomo, mambo yako yafunguke. Karibu tununue wanyama tuchinje insha Allah kama sadaka kubwa. Karibu tukeshe na wewe qiyamu laili, lakini karibu usomewe majini ya kutoke, lakini karibu upate dawa za nguvu za kiume, dawa za uzazi, dawa za hisia za tendo. Karibu upate huduma ya hijama, kupigwa chuku na matibabu yote ya kiasili. Lakini pia tembelea peji yetu mara kwa mara. Leo na ushauri kidogo kwa wazazi ambao wanataka kuachana, wazazi ambao wanataka kuachana au washaachana. Kwa kweli nataka kusema jambo moja muhimu sana. Mapenzi ya baba kwa watoto. Mapenzi ya baba kwa watoto yanaweza yakatokea kwa haraka haraka mambo matano. Kwa kawaida mama ukimuudhi baba, basi baba vile alivyoumbwa anaweza akapunguza mpaka mapenzi kwa watoto wake. Makosa ya mama yanaweza yakapunguza mapenzi kwa watoto wake. Cha kwanza kabisa, jitahidi kuolewa na mtu ambaye amekupenda. Kwa sababu ukiolewa na mtu ambaye hajakupenda, mwishoni atakuwa hakupendi zaidi, lakini pia hata watoto utakayepata naye hatowapenda. Na shangaa kweli kweli, mtu kaolewa na mume na yule mume hampendi, na dalili ya kutokumpenda anamwambia kabisa, utakaa na mimi, sihitaji watoto, nishazaa watoto wangu huko wananitosha, sitaki kabisa kuzaa na wewe. Na wewe unapeleka kesi kama hiyo, ni haki yangu, nataka nizae. Hilo litoshe tu kwamba utoke katika ndoa hiyo, uwe hajakupenda. Mwanaume ambaye hajakupenda hapendi kuzaa na wewe, kwa sababu akishakuzalisha wale watoto huwaona kama vibwengo. Kwa hiyo anahisi atatenda dhambi, atakuwa habebi, atakuwa hajifahiri kutoka nao, na itakuwa inakuuma kwa kiasi kikubwa. Watoto ambao wamekosa upendo kwa baba yao, hili ni tatizo kubwa sana, hasa pale ambapo baba yao ana uwezo mzuri, lakini unakuta kwa ule uwezo wake mzuri hawaenjoy watoto maskini, na anaweza akachukua watoto baki akakaa nao, pengine akapenda kuliko watoto waliozaa na wewe. Ni shauri ya upendo. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukimwona mtu hakupendi usilazimu akuoe. Na mtu akishakwambia hataki kuzaa na wewe, na wewe usikubali kuzaa naye, kwa sababu watoto watateseka. Hakuna yale maneno kusema au tufanye dua labda atabadilika nia yake. Hapana, wewe ushaoneshwa ishara na Mungu, ondoka haraka sana. Lakini situation hiyo hiyo pia inawezekana ikatokea baba ana upendo na mke, lakini mke ukaanza vituko mpaka ukatia chuki katika roho ya baba. Sasa vile baba anavyokuchukia, inawezekana pia chuki ile ikaenda mpaka kwa watoto, watoto wako wasiwaone wa thamani. Kwa hiyo wanawake tunawahusia wale ambao mshazalishwa na wanaume, lakini mwanaume alijitolea kukupenda pamoja na mapungufu yako na hapa na pale. Sasa usijisahau kama una mapungufu, maanake kuna baadhi ya wanaume wanakaa kumvumilia mkewe. Alimpenda sana lakini kamkuta ana ila na mapungufu. Sasa yale mapungufu yamemsababisha anashindwa kumhandle mke, na mke huyu ataka pengine haki sawa na wake wengine. Sasa akiona yale hayafanyiki, anamwekea visasi mwanaume kwamba unanifanyia mambo mabaya hivi, anasahau udhaifu wake, anataka pasu kwa pasu. Humuona yule mwanaume hana uadilifu, kumbe pengine huyu mwanaume anajitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Maanake mwanaume anayekupenda kweli sio yule anayeishi kwa raha zako, ni yule anayeishi katika karaha zako, lakini bado anaendelea kukuvumilia. Pengine yeye ndo angekuwa na hizo karaha, ungemkimbia mara moja. Kwa hiyo mwanaume ambaye anaishi na wewe, mfano unamtokea harufu, mfano una matatizo mengi tu, una mauchafu, una mapungufu, lakini bado amekushikilia. Kwa hiyo inamaanisha anajitahidi kukupenda. Sasa itakiwa ujitahidi na pale aliposhindwa umvumilie, umsamehe. Lakini na wewe ukishaanza vurugu na mpaka ukajiambia kwa nini mimi sipendwi, na kasoro gani, na kati wajua kasoro zako, inawezekana vile visa akaanza kukuchukia wewe, na inawezekana hakuchukii, lakini anaogopa kukaa na wewe, anaona utamtia pressure. Sasa hicho kitendo hicho Unakuta hata watoto hawanufaiki tena na baba yao. Na mtenda madhambi ni wewe, kwa sababu unaweka mbali na baba yao, na hapo unaanza kudai naona huna interest, huwapendi hawa watoto, lakini wewe ndio sababu. Kwa hiyo pia makosa ya mama yanaweza akasababisha baba akawa hana upendo na watoto. Ila kwanza. Lakini la pili, hata wakikua watoto, wanaweza watoto wakakua na umasikini, wakakosa elimu watoto, na wakakosa elimu. Na usishangae baba huyu akazusha uzushi kwamba nyie watoto mama yenu nilimfumania na mimi nina wasiwasi nyie si watoto wangu, tumefanya DNA na kadhalika, akawakataa watoto. Lakini pia watoto wanaweza akamuona baba yao sehemu, baba yao mzazi ana gari, wakamfuata baba, salamu alaikum au shikamo, vipi baba yetu, salama, mzima? Ndiyo mzima. Unasemaje? Unanifuata? Unasema. Mama kaambia utupe hela sabuni, akamfukuza mtoto, akamfukuza, toka mpaka munifuate fuate. Huyu mama yenu mbona anakuwa king'ang'anizi na mimi? Kwani yeye haikuwezekana awasiliane na mimi mpaka akutumeni nyinyi? Hebu ondokeni huko, msinisumbue mimi. Anajenga chuki na watoto, inauma sana. Lakini katika roho za kibinadamu hayo yanaweza yakazalikana. Kwa hiyo tunachotaka kusema, mwanamke ukishazaa na mwanaume ndo ushapigika ujue, na huyo ndo wa kwako. Mheshimu. Akiwa mbaya ni wako, akiwa mzuri sema alhamdulillahi. Ndoa ni majaliwa, lakini usianze kupambana na mwanaume humwezi, utatia chuki, watoto watakosa mapenzi. Lakini upande wa pili, kama wewe umekosa unachokipata katika mapenzi, kwa nini usikalie wanao? Kama kweli wale watoto umewabeba miezi 9, unashindwa kuvumilia, kisa umeshindwa kuambiwa I love you kwa siku moja, kwa watoto unadai unawapenda, basi wewe utakuwa wa kwanza ambaye huna mapenzi ya hakika ya watoto, kwa sababu yule mumeo amekubali kukuvumilia ili kwa ajili ya wale watoto. Ameshaona hapa mke sina, hana nidhamu, hana heshima, mbaya, lakini navumilia watoto. Huyu ana upendo wa kweli. Lakini wewe pamoja umewabeba ndani ya tumbo, pamoja unanyonyesha, umeshindwa kuvumilia, baada ya kutoka katika tumbo unaanza vibweka na maajabu mengi sana. Inasikitisha sana. Watoto ni wengi wako mtaani, watoto wanakosa ilmu, watoto wanakosa maadili. Na watoto hawa, raha ya watoto ni kipindi hichi, miezi kadhaa, miaka 2 3 mpaka 15, ndio kipindi cha kuwaburudisha watoto. Hicho kipindi watoto wakishakuwa miaka 15 wana enjoy nini? Washakuwa watu wazima hao. Kwa hiyo jitahidi mwanamke katika masala kama haya. Kwa kweli hii topic hii kuna mambo matano yanasababisha upendo wa baba kupungua na watoto, lakini sasa nimeongea mada karibia 5 mfululizo, wakati hauniruhusu, naona saa yangu inapiga alarm. Hii darsa hii naiweka kiporo, nitaeleza madhara haya matano yanayosababisha upendo wa baba kupungua kwa watoto. Na hapo hapo tutaongezea pointi, je, watoto katika hali hiyo wataishi katika sampuli gani? Insha Allah Taala tumuombe Mungu atusaidie. Karibuni katika tiba zetu za kila leo. Angalieni zaidi ya online yetu hii na vipindi vingine, tusambaziane, tualikane katika kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.